Mwingine ametoka hapa amenona kama chura, anasema ya kwamba yeye ndiye alituvamia kule JKIA. Nataka kuambia mulipwe 1000 leo, mulipwe 1000 kesho, mulipwe 1000 kesho kutwa, lakini tutakutana na nyinyi umundu kumundu.
Hii niko tu sawa, nataka kuiongeza ifike wapi?
Tumebaki na only one year, then watu watapigana. Kama hiyo ndio sasa mumeamua ya kwamba mavijana wapigane kimavijana, magoons versus maGen Z, tutaelekea hiyo njia. Hizo ni vitu hatutaki. Mwingine ametoka hapa anajiita Engineer Kevin, amenona yeye ndiye aliorganize tupigwe jana, lakini tunataka kudeal na yeye, tunataka kudeal na huyo Engineer Kevin. Tushajua ya kwamba Swale alishindwa na kazi. Sasa hii kuna goon kubwa amenona, so yeye ndio tunataka kudeal na yeye perpendicularly. Nataka kuambia maGen Z wote mtafute huyu Engineer Kevin. Huyu Engineer Kevin ndio jana alipiga watu hadi kina Ngodha wako hapa. Wakina Ngodha walipigwa hana simu. So tunataka kuambia hivi, William Samoei Ruto, umeshindwa na kazi. Kazi yako ni kupiganisha maraia. Kazi yako ni kutuitia magoons. We are fighting for nothing but for our life.
Hii ni ya mlima.
We are fighting for nothing but for the better future.
Ndio hii station ya mlima.
Then wewe unatutumia magoons.
Mlima. Iko na yetu ya mlima.
Nataka kusema hivi, Gachagua kona right.
Si mbaya, unaweza rekodi.
Gachagua kona right ya kutembea kila mahali anataka nchi yetu ya Kenya.
Hiyo ni ya TikTok. Tumeongelea Tukikuyu Aruna.
Gachagua sio mfungwa.
Waje ukora.
No rekodi.
Gachagua hajakosea mtu yeyote.
Oh, naona ni ule adona wamaka.
Mulimpeach Rigathi Gachagua. Kama munadhani hana ground. Sasa mmestuka Rigathi Gachagua kuna ground. That's why munashikwa na joto kutu.
Leo ni yetu ya mlima bana. Leo tunaongea
Tunataka kuambia hivi, watu wamejipanga na
Kuna kitu mimi ndio naingia hapo.
Leo naongea ya mlima.
tumejipanga kweli kweli.
Naingia hapo.
Naongea ya mlima.
Mimi kama Muriati Bim
Uliza.
Wewe toka hapo.
Uliza.
2027, my friend Ruto, we are going to make you one term.
Au ni story. Saizi venye niko na joto hivi venye na trend.
We are going to make you one term.
Alafu unicheze
Hatutacheza hapa, hatutabembelezana hapa.
saizi venye na trend Kenya mzima.
There's no way William Samoei Ruto anashindwa kurun kabineti yake, then kazi ya kufanya kubwa ni kututumia magoons.
Na hiyo maandamano inafanya watu wengi.
Sisi tulienda kufanya nothing, lakini kukaribisha Rigathi Gachagua for those long time yenye amekuwa huko Marekani, then nyinyi munatupangia magoons. Ngodha wa Mngodhe ako hospitali sasa, amepigwa matako imekuwa refu, walipigwa na rungu.
Na godha mwingine akachapa.
Eh? So hiyo mambo yenye mnataka kusalimia kila watu, pia sisi tunataka kujipanga kweli kweli. Sisi maGen Z tujipangeni. Kama wanakuja vibaya, tukuje vibaya,
Au
Uliza kina nani nilikuwa mbele yao.
wakikuja na noma, tukuje na noma.
Hamwezi
Au.
These are pure baldadas,
fuatana bana. Watu
Oh, achana
nonsensical. Hatutakubali ujinga kama hizi.
wa nini?
Ruto alichaguliwa kuhudumia kila mwananchi. Ruto hakuchaguliwa kununulia mavijana wadogo magoons. Ruto ameshindwa na kazi. Nasikia ako anapanga kuenda Siaya County. Siaya County anaenda kulaunch nini? Hakuna project yoyote ya Ruto yenye iko Siaya County. William Samoei Ruto siku hizi anapeleka project Homa Bay kwa sababu anajua uzuri ya Gladys Wanga. Sisi hatujui uzuri yetu. So tunataka kuambia William Samoei Ruto, sisi watu wa Siaya tuko na wewe. Wewe uko independent, sisi tuko independent. Hatutaki William Ruto in Siaya County. The only person ni wa kusema huko Siaya County sahi ni Babu Owino. Huyo ndio mtu wa kusema. Sahi kila mtu ameenda kwa governor, kwa government. Tumewachwa empty. Wengine wana support government mkono tupu. Tunataka kuambia mavijana, tuchanukeni, tuangalieni mbele, tu focus. Kama huwezi focus na maisha yako sahi, hakuna mtu atafocus na maisha yako. Wewe unapiga Rigathi Gachagua na mawe kubwa kubwa na hujui Rigathi Gachagua sahi akigonjeka anaweza tibiwa India, anaweza tibiwa Russia, anaweza tibiwa Ethiopia.
Serikali anaingia.
Wewe ukiwa mgonjwa unapelekwa Mama Lucy mahali kuna umbi inakuma matako kweli kweli. Lazima mfocus na muangalie mbele. Hakuna venye unaweza nipiga mimi ni maskini mwenzako, mimi mtafutaji mwenzako, then unanipiga na mawe. Hiyo mawe supige nayo Ruto, supige nayo Ruto hiyo mawe atoke kwa kiti. Mavijana mwache kutumika bwana. Hii kitu ilinikasirika na ilinikasirisha, nikasema lazima niongee. Songa Songa alikuja kama ana mguu, sijui tena leo ako na mguu, sijui alitoa wapi mguu. Hizi ni mambo tunakataa. Sijui shida iko nini Kenya. Mimi jana niliona Songa kama ana mguu, leo ndio hii anatembea. Hao watu sijui ni majini sijui. So mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, tumejipanga kweli kweli 2027 na tunakuja na doctor.
Nitaingira ne.
Tunakuja na mtu mwenye anajua shida ni nini. Tunajua, tunakuja na mtu tunajua anajua, anaelewa shida ya Mkenya halisi ya maskini, shida ya umaskini. George Wajackoyah hajawahi huwa hata umbu. George Wajackoyah hajawahi piga hata chura, hajawahi hata huwa chura. Hata hapa uliona ndugu wetu Nuru Okanga alikuwa anaenda njia mbaya, njia ya watu wamekuwa confused, lakini aliona mtu mwenye anaweza mpeleka kwa njia mzuri ni George Wachira Wajackoyah.
Sasa ametoa huyo Wajackoyah amesema ati night runner hao wa usiku wawache wafanye tu hiyo night runner, wanaweza leta maendeleo katika taifa la Kenya. Anakuja na hizo
Na sisi kama mayouth tumeshika George Wajackoyah na mkono mbili na tumwachili.
tourism watakuwa wanaingia.
Mayouth wengine najua wana focus kwa mambo ya pesa. Don't focus a lot on money. Focus in your life. Focus on changing your life. Focus on changing your background, your future. Sasa utapewa 5,000 itaisha. Kesho utakula nini? So naambia Nuru Okanga, ume make decision mzuri sana kuomba George Wajackoyah nini msamaha.
Ah. Ah. What?
George Wajackoyah sio mtu anashika grudge.
85 hiyo ni
Uliona amesamia Nuru Okanga. Nuru Okanga ni kama mwana mpotevu mwenye aliomba baba yake mali zote, lakini after kupewa akaenda ka misuse, akaanza kuteseka kukula na nguruwe, akarealize mali kuisha, akarudi wapi?
na uliona aje? Ulijua aje? Ulijua aje na unasema waonyeshi? Sasa nikuulize.
Kwao. So Nuru ni kama mwana mpotevu, alipotea kwa kina Kalonzo, alipotea kwa kina Gachagua, lakini ameona home is the best.
Sasa hiyo umepakisha kama ngapi hivi ndio zifikishe
George Wajackoyah ni mtu ana uplift mavijana. George Wajackoyah hata nini last year hapa alilipia mama mwenye alikwama kwa hospitali miaka 3, akamlipia bili ya hospitali na bwanake pamoja, akawalipia rent ya miaka 10.
Yaani unafaa ufikishe ngapi? Na bado hujafikisha 200. Hujafikisha 200. Si wewe ni mjinga.
Nani anaweza fanya hiyo?
Na hiyo online unafanyanga nini?
Nani anaweza fanya hiyo kama si George Wajackoyah?
Ukiposti naona picha zingine unapost.
Tunasema mavijana tufokasini, tusikue watu wanapenda pesa, tusikue watu wanatumika, eti unatumika uende upige nani?
Video zingine unatoanga wapi zenye huwa unapost? Kama unaibanga za.
Unatumika uende upige Oria.
Na juzi si nimeona ukiwa unapost.
Kumbuka Oria ni maskini kama wewe.
Kuna siku ulipost.
Oria ni mtoto mwenye anatafuta ili achange background yao kama wewe. So, hii mambo tunapiganishwa, tuacheni nayo. Asanteni sana.
Ash.